Imekuwa dhahiri kuwa kiingiacho mjini sasa sio haramu. Wakenya pamoja na wamiliki wa maduka ya bidhaa rejareja wanafanya halahala ili kutii sheria ya marufuku ya karatasi za plastiki, wakielewa fika kuwa ifikapo saa 6 usiku wa leo basi tutaipa mifuko ya plastiki mkono wa buriani, hatua iliyopelekea duka kama hili la Chandarana kuweka mifuko isiyo ya plastiki itakayouzwa kwa shilingi 5 kwa kila mfuko na mengine ya shilingi 165.
I've tried over time to start buying the bags that some of the supermarkets have already started providing for their customers.
Marufuku yenyewe ikiwatia tumbo joto wengi, baadhi wakipendelea kutia bidhaa wanazonunua mikobani mwao, huku wengine wakilazimika kununua mifuko isiyo ya plastiki. Aidha, kulingana na wasimamizi wa duka hili, wametoa mifuko yao yote ya plastiki kuyagawa hii leo ili marufuku isiwapate na rundo hilo na kuweka ilani kwa wateja wao wote.
Wale ambao tumefanya exclusion kwa hii ni wale wanatembea wakibeba makaratasi. Ikiwa yeye ni mwanabiashara, tunataka utiifu kutoka kesho.
Hata hivyo, imekuwa ni mazoea kwa Wakenya wengi kurundika karatasi za plastiki wanazokabidhiwa kila pale wanaponunua bidhaa. NEMA ikisema kuwa lengo lake la kwanza ni kufunga mfereji unaotoa karatasi za plastiki na kuzisambaza.
Mwenyewe niko na shop, hata mapepa zimejaa hapo nauza. Saa sijui kama wateja watakamia, wasipokamia sijui itakuwa aje, vitu za duka bado kama maswiti ziko kwa pepa. Sasa sijui watafanya aje historia ya pepa kabisa.
Kama unazo plastiki ambazo umeweka, tunakuuliza uendelee kuziweka. Wiki ijayo kutoka kesho tunaongea na tuko na maelezo ambayo tutatoa mnamo hapo mwisho wa wiki kukuambia mahala ambapo utazirudisha zichukuliwe. Itakuwa sana sana mahali ya kuzichukua ni supermarkets ama mahala pengine.
Ila ilani hii haitumiki kwa wale watakaopatikana wakitembea na karatasi za plastiki barabarani. Faini ya milioni 2 au milioni 4 au kifungo cha kati ya mwaka mmoja au miwili kutolewa, japo haitakuwa jukumu la NEMA.
Sheria kwa wananchi, wao ndio watatekeleza. Sisi kazi yetu tunaweza kufanya kwa kuwafanya watii sheria wale ambao wanazitengeneza kwa viwanda na wale wanauza kwa supermarkets na kwa kiosks, lakini wale ambao ni wananchi wa kubeba, sheria hiyo baadaye wakati itatekelezwa itakuwa ni serikali za counties.
Aidha, baadhi wakilia ngoe kuhusiana na gharama ya mifuko ya mbadala iliyoingia sokoni, ila kupewa nasaha kuwa itakuwa sahali kutouza au kubeba mifuko ya plastiki na kugharimia mifuko ya mbadala. Saida Swaleh, Nipashe Wikendi.